Shida yote na mwanadamu chini ya jua. Ametupa sisi kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kuna mtu ananielewa? Kuna mahali natakiwa uvuke utawale. Kuna mahali natakiwa uvuke umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anamuona ng'ambo ya pili akiwa na furaha. Kuna mtu namuona ng'ambo ya pili akiwa na baraka. Kuna mtu namuona ng'ambo ya pili akiwa na mafanikio. Naomba unisome Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 18. Tusome pale kwa haraka haraka.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wake wa 18, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Bali utamkumbuka BWANA Mungu wako,
Bali utamkumbuka BWANA Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Mungu ndiye anawapa watu nguvu ya kupata utajiri,
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako,
ili alifanye imara agano alilowapa baba zako,
kama hivi leo.
Kama hivi leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amini, Mungu ndiye anawafanikisha watu kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anawapa watu nguvu ya kupata utajiri, sio mwanadamu, sio rafiki, sio mtu uliyemwamini. Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Utajiri hautafutwi kwa kafara. Utajiri hautafutwi kwa waganga wa kienyeji. Utajiri unaye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie kukupa hiyo neema, kukupa huo ushindi siku ya leo. Na kama itoshi, anasema anatupa sisi nguvu za kupata utajiri. Ametupa kumiliki, ametupa kutawala, na ametupa nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asaidie. Kwamba anakupa nguvu katika biashara yako, unapata akili kwamba mimi nitafanya biashara, ndio mimi nitafanya biashara. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna nguvu anakupa ya akili ya kwamba mimi nitafungua duka, ya kwamba mimi nitafanya biashara. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mimi nitafanya biashara hii ya duka. Yeye Mungu ndio anakupa hiyo akili. Bwana Yesu asaidie sana. Wazo linakuja ndani yako, unafungua hiyo kazi, kisha sasa anakupa nguvu ya namna gani utaendesha kwa hekima na maarifa ya namna. Bwana Yesu asaidie sana. Unafanya. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie kukupa nguvu ya kupata utajiri, uweze kupata wazo la kufungua kampuni. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna kitu utakiweza leo. Mwombe Mungu akupe hiyo neema uvuke ng'ambo ya pili. Usije ukajidharau kwa chochote. Mungu ndiye anayefanikisha watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba wazo nililoko ndani yangu ukanipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio anakupa nguvu ya hekima ya namna ambavyo utaendesha hiyo biashara kuelekea mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana.